Taita Taveta County. Mimi ni mkaji ya Taita Taveta County. Mimi kusungumuza mambo ya Miguna Miguna kuja kurudi Kenya. Tumekaribisha Miguna Miguna kama wananchi wa Kenya na wananchi mwenzetu ya Kenya. Lakini sipokuwa sasa Miguna Miguna analekea mahali pa kuvuka mpaka kwa mazungumzo yake, kwa sababu ni kama kitu imemleta kwa nchi yake, sasa ni kama anataka kuharibu, kwa sababu mambo anafanya kupitia mambo ya kukimbia huku na huku, tunaona ni tofauti, kwa sababu ametoka wakati alienda kwa Soja Day alizungumza maneno mazuri, lakini baada ya hapo, kutoka hapo kuelekea kule nyumbani home Kisumu, mazungumzo yake ilibadilika. Yeye badala zungumze mambo ya kufika kule nyumbani kuhusu mambo ya vile anaweza leta maendeleo na kucoordinate na wale watu kwa ile nchi alikuwa nayo kule. Sasa yeye kukuja anaingia mambo ya kuzungumza kwa wale viongozi walikuwa zamani kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta au Raila Amolo Odinga. Sasa hizo ni nini, ndugu yangu Miguna Miguna? Hata sisi ni Wajaluo, lakini tutaki mambo ya kugusa wale viongozi wetu, wale wananchi kama Wajaluo waliteua kama viongozi wao kama Bwana Raila Amolo Odinga, kwa sababu hata wewe mwenyewe wakati Raila Amolo Odinga alikupata kule ng'ambo mahali ulikuwa, alikuleta na ukakaa kama mfanyikazi yake, na alikuwa anakulipa anakutunza vizuri. Ni nini mbaya inaleta wewe tena unarudi sasa kuleta ile chembe chembe ya kuleta hata Mheshimiwa Ruto hawezi kukaribisha Wajaluo karibu? Ni nini mbaya sasa wewe kukua Miguna moja na wewe utosi Wajaluo 20,000, wewe ni Mjaluo moja. Kama umekaribishwa na Mheshimiwa Ruto, wewe angalia ni kitu gani umeitwa pale, uongee ile kitu muhimu ya kutoka na kuenda kusaidia Wajaluo pale. Lakini sasa kama wewe unakuja kama wewe umetayarisha vita kusema wewe unataka kuenda kutoa certificate ile ya resist kwa Raila Amolo Odinga, ile mambo ya resist, ile certificate ya resist huwezi toa kwa Raila Amolo Odinga kwa sababu jina haikuwa ni yako. Wewe ulikuwa ni mchoraji kwake, lakini wewe ukuwa umetengeneza ile certificate na jina lako. Tunakuomba kwa nyenyekevu, kwa sababu hiyo ni kitu italeta wewe upoteze wafuasi. Tulikuwa tunaangalia ni Mjaluo gani anaweza kuwa anachukua kwa niaba ya Raila, kwa sababu Raila saa hii tunaona kama nguvu zake saa hii inadiadia kuisha. Lakini sasa vile wewe unakuja, wewe hujui uwezo wa kiongozi. Kiongozi bado iko mbali sana na wewe. Na kulingana na hata pale juzi kanisani, heshimu watu wa kanisa. Wacha kubeba jina ya Uhuru Kenyatta kuenda naye kanisani na Raila Amolo Odinga kanisani. Unakaa kama ule mwanamke anataka kuzaa. Kwani wewe uko mimba gani? Eh? Tujawahi kuona mtu mwanaume anatajataja jina ya wanaume wenzao. Hiyo ni jina ilipitwa na wakati, wale watu hawakuwa umeenda shule, lakini wewe umeenda shule. Wacha mimi leo nikuambie tu ukweli, wewe ni rafiki yangu. Wewe Miguna Miguna, nilikusaidia hapa Moi, hapa Voi wakati ulikuwa unataka kupigwa pale kotini. Angalia mimi mzuri ndio nazungumza na wewe. Mimi nataka nikuambia wewe, tumia hilo janja ule ulisomea law, lakini si ati wewe mahali popote unaenda Raila Amolo Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta. Kwani wewe wakati ulikuwa umeandikwa na Raila Amolo Odinga, mbona hukutaja jina lake wakati huo? Ha? Kwa sababu wewe ulifanya mistake ukaapisha mtu na ukatolewa. Sasa ukaenda kinyume sasa ile ukatumwa. Tunakuomba hata hiyo kofia natakana utoe kuanzia leo.
Hiyo kofia ya hiyo msikitini hiyo toa kabisa, kwa sababu hii ndio inaleta wewe uweze kaa kiongozi, kwa sababu kanisa ya Kristo uweze ingia na kofia ndani. Ndio maana unaona hata microphone ilisimiwa juzi, na utapewa kiti na Mheshimiwa William Ruto kwa sababu amesaa kusoma. Wewe unakaa kama unayukayuka kama Gachagua, kwa sababu hata Gachagua ameenda Mombasa pale, ana tena anaanza kugonganisha watu wa Coast. Tafadhali Mheshimiwa Gachagua, mbeka kamba, tunakuomba kwa heshima yako, mbeka kamba, kwa sababu ile serikali ile ya zamani ile ya Uhuru Muigai Kenyatta ulikuwa ndani. Mheshimiwa Rais ya saa hii William Ruto alikuwa ndani, na hiyo port hao walikuwa wanatengeneza pamoja. Wacha mambo ya kuleta watu wa Coast na bandari waanze kugonganisha vichwa za watu. Tafadhali tunakuomba kwa heshima yako, kama mradi imekupeleka pale Mombasa, lete ile mradi iangaliwe na watu wa Coast waone ni hii ndio natakikani itengenezwe. Kama ni mradi bandari natakani ijengewe meli ingine, jenga meli ingine. Lakini kama wewe unaenda kugonganisha na serikali ile ya zamani, ile ya zamani ndiyo ilitengeneza ile feri, na ile feri inafanya kazi. Ile bandari zile zote SGR imetengenezwa na nani? Haikutengenezwa na Kibaki, imetengenezwa na Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto. Wewe unaenda kupayuka pale kugonganisha vichwa. Enda uketi na Mheshimiwa William Ruto, uletee wananchi wa Coast ile kitu wanataka. Na bandari ya Coast Region, ile port inafaa kabila zote 42 wafanye kazi pale. Na kuzungumza tena hii mambo ya kuteua ma PS. Bwana Mheshimiwa William Ruto, umefanya kitu ya maana, lakini umechukua kabila nyingi, kabila yako nyingi. Angalia kabila zile zote, weka equal. Wacha kuchukua Wakalenjin kama 15 weke kwa serikali ya PS, na waziri pia uliweka. Wengine kabila zingine walibaki, je, watakulia wapi?
Ya Miguna umemaliza akisema anataka kuwa kiti ya Raila kushikilia.
Miguna, kumalizana na Miguna, mambo ya Miguna awezi teuliwa kama ya kiti ya Raila Amolo Odinga, bado ako mbali. Ndio maana nilisema kama ni hivyo, wacha tuchagua huyo Babu Owino ndiye ikawe kama kiongozi, kwa sababu Babu Owino ni ako social na watu na anajua kusungumuza na analeta maendeleo. Lakini wewe Miguna Miguna, wewe umekaa Ulaya miaka ngapi? Wasungu ngapi umeleta aero pale? Hata pale kwa kupanda michele pale umeleta wangapi? Tujaiona. Wewe ni matusi tu, kama ule paka inakimbiza panya huku na huku. Leo hii omba kazi kwa Ruto basi tuone kama sisi Wajaluo kama utapewa. Kama huyu nani Muthama amenyimwa kiti, wewe utapata kiti kwa Mheshimiwa Ruto? Utapata kiti kwa Mheshimiwa Ruto? Angalia Muthama amenyimwa, angalia Obado amenyimwa pale, na walikuwa wanafuata Ruto kama nyakwadha, kama ile nyakwadha. Wewe ile nyakwadha inafuata ng'ombe porini, ile ndege inaitwa nyakwadha. Sasa wewe Miguna Miguna, tutaki wewe ufanye hiyo maneno unafanya, kwa sababu unatupatia aibu. Ndio maana unaona Wajaluo wanakusimia microphone. Asante.